Wengi wanakosa nguvu ya kuweza kununua Biblia, lakini kupitia mchango huu na kupitia mpango huu, basi si watoto tu, bali hata vijana na wafungwa ambao hawana fursa ya kuweza kusoma neno la Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa wote, na kila anayetamani kupata neno hili la Mungu asilikose. Na kama mjuavyo, katika barua ile kwa Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 tunakumbushwa kabisa kwamba neno la Mungu ni hai, tena tunaambiwa lina nguvu. Nina hakika kabisa kwamba katika uhai ule ambao tunaupata katika neno la Mungu utaendelea kuwahuisha watoto. Kwa hiyo mtoto asikue tu kwa ajili kupitia chakula cha mwili, lakini apate pia chakula cha roho. Lakini pia hawafungwa, hili neno hili la Mungu, yani Biblia, litawaonyesha nguvu kwamba licha ya kwamba wamefungwa, lakini yupo Mungu kupitia neno hili anayewakumbatia, anayewakaribisha. Ndugu zangu, mimi kupitia mpango huu wa kuchangia ninaunga mkono sana, na ninapenda kukukaribisha na wewe uhusike, uweze na wewe kushirikiana na Chama cha Biblia Tanzania ili tuweze kuchanga na tuweze kupata fedha nyingi za kuweza kuchapa Biblia ili watoto, vijana na wafungwa waweze kupata neno la Mungu. Mama yetu Mama Maria Nyerere ametuonyesha mfano mzuri, basi ni kwetu sisi sote kushirikiana ili tuweze kuunga mkono juhudi hizi. Amina.